Alivyokuwa anaongea ama ulikuwa unapenda alivyokuwa na challenge? Umemsikia vizuri, umeelewa nini na una kipi cha kuzungumza unapoziona tuzo hizi?
Sogezeni mic chini kidogo. Nilikuwa nacheka kwa sababu mpumbavu ni mtu ambaye ameamua kupumbazika, yaani kuamini katika uelewa fulani. Mjinga ni mtu ambaye sio mwelewa kabisa. Mpumbavu ni yule ambaye ameamua kupumbazika tu, amepumbazwa na ujinga, na vitu fulani. Yawezekana akiendeleza upumbavu akawa mjinga kabisa. Ehe. Lakini unapokuja kuongelea kitu chochote ambacho watu waliokaa chini wakakicraft hicho kitu mpaka kikafikia jamii, sio binafsi, jamii, inabidi uwe makini sana, kwa sababu unaweza ukawa unaongea kitu ambacho technically unaweza ukawa unaenda kuua ndoto za watu, unaweza kuwa unaenda kuua ajira za watu, unaenda kuua familia za watu. Sasa unatakiwa uwe makini mapema sana kabla huja criticize au hujaonesha wewe ni mjuaji sana. Kama ni mjuaji, mimi nahisi mtu yote mjuaji leo hapa angekuwa yeye ndo ametuita, kwa sababu yeye ni mtu timamu, smart, anafikiria kwa upana zaidi. Angeifuata serikali akaiambia serikali, naona comedy industry inatakiwa kufanyiwa 1 2 3, serikali yetu ni sikivu, ingemsikia, ingefanya. Leo hii hapa tusingeitwa na mtu ambaye anakuja criticize tu, tungeitwa na mtu ambaye ametuita, ameandaa kitu kwa ajili ya Watanzania. Mimi nahisi BASATA, bodi ya filamu, kabla hatujafanya chochote, we don't have to criticize them. Tusi criticize chochote kwanza. Hebu tuangalie flow ya hizi tuzo, tuangalie mwenendo wa hizi tuzo, tufike angalau sehemu ambayo hata tukiitwa kuongea tuwe na maneno ya kuongea. Tuongee kutoka kwenye experience ya kitu ambacho tume experience. Ogopa sana mtu anayeongea kutoka kwenye akili yake tu, yani mawazo yake tu kwamba mimi naona, mimi naona. We are not stupid.
Kwa mujibu ambavyo alivyokuwa anazungumza hapa, do you think kwamba labda anaweza anahisi kwamba kuna watu wameanzisha hizi tuzo, amesikia labda kwa watu, ndio maana ameamua kuzungumza?
Watu lakini tunaona, kwani tuzo tunaziona ni nani aliyetuita hapa? Hata yeye mmemuuliza amesema nani kamuita?
BASATA.
Ameitwa na BASATA, si ndio? Ni BASATA na bodi ya filamu wamemuita Koi Mzungu, wamemuita Baba Levo, wamemuita nani? Hapa Baba Levo kaitwa kama nani? Kaitwa kama mdau wa sanaa, sio mchekeshaji. Si unanielewa? Kwa hiyo anapokuja hapa alikuwa anatakiwa atazame kama mdau tu. At least angetokea comedian hapa ambaye amesha experience kwenye ile role ya kuchagua nominees na nini, angetokea mchekeshaji akaja kuongea, ningemuelewa.
Hizo ni labda ni chuki au anaweza kuwa na chuki kwa namna moja ama nyingine.
Sijui, yani okay. Sijui yeye nini kimemtuma mwanzoni mwa unajua umealikwa kwenye harusi, haujajua kama chakula kina nyama au hakina, unafika unasema yani tusipokuta nyama humu tutauana. Bro, umealikwa, relax. Relax, wakati wa chakula ufike. Hata wageni waalikwa wengine hawajaingia, acha waingie. Wakati wa chakula ufike, alafu tujue kama chakula leo hakina nyama au kina nyama. Wewe umefika unaanza kusema kusipokuwa na nyama, yani leo usipotuwekea kachumbari. Mimi nimehudhuria harusi nyingi sana hazina kachumbari. Bro, hii harusi uliyoalikwa unajua imeandaliwaje? Haujui. Relax. Subiri chakula kipakuliwe, alafu useme jamani, chakula tulichopewa hapa tulipoalikwa hakina nyama, hakina kachumbari, alafu uweze kulalamikia vile vitu ambavyo umeviona kwenye ile harusi ulioalikwa. Sisi hapa tumealikwa. Mimi nimefika hapa hata pale kwenye kupiga kura ya nani awe nominee sijaingia bado. Ndio maana siwezi kucriticize chochote, siwezi kuongea chochote kuhusu tuzo. Cha msingi nimeiona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimemuona waziri ambaye ni msanii, naibu waziri ambaye ni msanii. Mwana FA kama atakuwa ameingia kwenye jambo la kipumbavu ambalo mwenye akili aliyetoka kuongea hapa ameliona ni la akili zaidi, sidhani kama anamfikia akili Mwana FA, sidhani.
Kwa kweli ni kitu gani ambacho umekiongea Baba Levo ambacho unaona labda ameshusha hadhi tu?
Amekuja na kucriticize kwanza, amekuja na kuonesha kwamba ana expect mapungufu. Speech yake imeonesha swali la Vido kuhusu Baba Levo ndo limemuonesha Baba Levo kwamba kuna kitu hujakiona bado, tafadhali subiri ukione. Ndio maana akasema sasa hivi sasa siwezi kutabiri, ngoja nikaangalie. Lakini onyo alilokuwa analitoa hapa linaonesha jinsi gani he is expectant kwenye matatizo.
Na ndio maana alisema kwamba Diamond hawezi kuandaa tuzo za muziki.
Imetokea wapi? Diamond ametokea wapi hapa?
Okay, wewe kama mchekeshaji, hii inakupa tafsiri gani kuja tuzo za wachekeshaji tu?
Mimi inanipa tafsiri ya ndoto niliyokuwa naipigania miaka mingi. Miaka 7 down the line napigania ndoto ya kuona comedy industry inakuwa inajitegemea, inakuwa independent, which haya mapigano mengine tunayafanya sirini sana, mengine tunayafanya sehemu ambazo hawezi kutokea mtu yoyote ambaye kwenye mic ni hodari kuongea, lakini huku nyuma kwenye mapigano hawezi kuyafanya. Kipindi tunaanzisha comedy platform za comedy ambazo zinaenda kuleta zimeleta mapinduzi na watu wengine kujigamba mbele ya mic kwamba wanapata mamilioni ya fedha kwa kupitia wachekeshaji waliojengwa kwa gharama za watu wengine. Kipindi tunaanzisha hayo mapambano, kipindi tunaanzisha hizo movement, hakuwepo mtu wa kusema chukua mamilioni haya yakatumie. Tulitumia fedha zetu, tukatumia akili zetu, tulipolala njaa tulilala wenyewe, tulipokosa nguo za kuvaa tulikosa wenyewe, lakini tulivyokuja hapa kwenye mafanikio, kila mtu anaweza kuwa anaongea. Lakini leo tunapofika kwenye hatua ya kuona tunapata tuzo ambazo serikali ndio ameendorse, my dear, this is a success. Hii ndo success ambayo nakwambia leo Kenya hawajaifikia. Kenya wamefanya comedy imekuwa kubwa sana East Africa, inawezekana Afrika nzima, lakini hawajawahi kuwa na tuzo za comedy. Don't you see this success? Tanzania leo tuna expect Kenya, Nigeria, wapi kote watakuwa na tuzo za comedy baada ya kuona kumbe it is possible comedy industry kuwa independent na kuwa na vitu kwa sababu nikwambie tuzo inachoenda kwenda kuleta, inaenda kuleta ushindani very positive. Yani comedian sasa watakuwa wanafanya kazi wakiwa wanajua natakiwa kuwa identified kama comedian kwa sababu at the end of the day kuna reward nitaipata. Kwa jinsi tulivyokuwa briefed na BASATA, tuzo hizi ndo tuzo ambazo zitakuwa na mtonyo mrefu. Sasa kama mtu tuzo tu inaenda kumbadilishia mtu maisha, kwa nini sio kitu cha kujivunia kwenye industry yetu sisi? Mimi naona ni kitu cha kwanza cha kujivunia, cha kwanza kwamba tuzo zinazokuja hizi zinaenda kudefine industry yetu, lakini pia zinaenda kumfanya comedian awe identified kama comedian tangu akiwa anaanza sanaa. Unajua mwanzoni ilikuwa ni kuanza sanaa ya comedy kwanza ni ngumu, kwa sababu mwisho wa siku unajiangalia destination yako ni ipi, unaenda kuangukia wapi. Ndio maana watu walikuwa wanaanza kama comedians, kesho namuona kwenye movie, kesho kutwa umesahau, kesho kutwa bwana muziki, kesho kutwa umesahau tena sio comedians, ndio? We don't want that. Tunataka mtoto mmoja aote kuwa comedian mkubwa, aote kuwa tajiri kupitia comedy, na inawezekana. Mpaka inafika hatua serikali ina endorse hizi, kwa sababu nikwambie tuzo inachoenda kwenda kuleta, inaenda kuleta ushindani very positive. Yani comedian sasa watakuwa wanafanya kazi wakiwa wanajua natakiwa kuwa identified kama comedian kwa sababu at the end of the day kuna reward nitaipata. Kwa jinsi tulivyokuwa briefed na BASATA, tuzo hizi ndo tuzo ambazo zitakuwa na mtonyo mrefu. Sasa kama mtu tuzo tu inaenda kumbadilishia mtu maisha, kwa nini sio kitu cha kujivunia kwenye industry yetu sisi? Mimi naona ni kitu cha kwanza cha kujivunia, cha kwanza kwamba tuzo zinazokuja hizi zinaenda kudefine industry yetu, lakini pia zinaenda kumfanya comedian awe identified kama comedian tangu akiwa anaanza sanaa. Unajua mwanzoni ilikuwa ni kuanza sanaa ya comedy kwanza ni ngumu, kwa sababu mwisho wa siku unajiangalia destination yako ni ipi, unaenda kuangukia wapi. Ndio maana watu walikuwa wanaanza kama comedians, kesho namuona kwenye movie, kesho kutwa umesahau, kesho kutwa bwana muziki, kesho kutwa umesahau tena sio comedians, ndio? We don't want that. Tunataka mtoto mmoja aote kuwa comedian mkubwa, aote kuwa tajiri kupitia comedy, na inawezekana. Mpaka inafika hatua serikali ina endorse hizi.